Mwenyekiti wa kijiji tumemwona. Ila alichotuelekeza mwenyekiti wa kijiji amesema tuje kwako sababu wewe ndo ile hifadhi na kuhusu wewe hapo. Ndio maana tumefika hapa mzee wetu ili utusaidie. Kuna location tutaka tukachukue kwenye ule mlima. Kwa hiyo tunakuomba.
Kwa kweli mimi mniambia, lakini ile wazee wa zamani walikuwa wameweka kila kitu. Ule mlima utaki mtu kwenda hivi hivi tu, hamna, uruhusiwi.
Sawa babu, tumekuelewa, hatuendi.
Mwenyekiti wa kijiji umemuona?
Mwenyekiti wa kijiji tumemwona. Ila alichotuelekeza mwenyekiti wa kijiji amesema tuje kwako sababu wewe ndo ile hifadhi na kuhusu wewe hapo. Ndio maana tumefika hapa mzee wetu ili utusaidie.
Hakuna kwenda ule msitu, kuna vitu vingi vya watu.
Da. Sawa babu, tumekuelewa. Hamna shida, tunashukuru.
Haya babu.
Haya, asante.
Asante bwana, ngoja tukuache babu yako.
Haya, asante. Haya, asante babu.
Ngesokufa huyo. Mke huyo asekufa huyo, asekufa huyo. Mke asekufa huyo.
Naitwa au? Naitwa.
Kuna mtu anakuita.
Sauti ya Kevi huyo. Oi, tupo huku.
Tumepanga vizuri, mbona mmeniacha sasa?
Wewe toka muda tunakusubiri mwanangu, hata hutokei bwana. Sasa tumeamua sisi tuondoke, unatukutaga kama hivi umetukuta basi imeisha hiyo.
Twendeni basi, muda afu jua kali sasa.
Hamna bwana, mimi naambia huu msitu mbaya huu. Mnazitolea nao huu msitu nishaambiwa na mtu kubwa, babu yangu ashanielekeza kuhusu huu msitu.
Hicho kigugumizi chako tu mwanangu. Wale wazee wa zamani achana nao. Sisi watu wa town si unajua tunaingia zetu, hatuogopi wala nini. Wewe wanakutishia wazee wa zamani? Sisi tunaingia mwanangu, afu baridi tu. Au vipi nyinyi?
Jamani, twendeni, lakini mimi naambia msitu ni mbaya. Haya.
Kauchuna, usiwe mbishi, anachoongea Kevin ni sahihi.
Yeah. We mwanangu. Hebu tuende zetu bwana.
Nao. Mimi nimekwambia kabla.
Mke huyo asekufa huyo, asekufa huyo.
Kama naitwa?
We nini? Nini nyie?
Kuna mtu ananiita.
Wapi bwana? We acha uoga, twendeni. Wewe Mr. Kev.
Hujasikia sauti?
Twendeni bana. Yaani muda wote sisi hatujasikia. Hapo nyie ndio mmejifanya mmesikia mnaitwa.
Twendeni bwana.
Hapo mwanangu wa mimi sielewi unajua.
Mpaka hapa turudi bana.
Twendeni, location ngumu hii. Location nzuri namna hii mnaogopa nini? Mnaitwa na nani sasa? Nini na
Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kuja huko. Yaani huko yani ko. Ah, leo tumeatimba, leo tumeingia chaki. Mama!
Vise ndugu yangu, huu msitu ni mbaya sana. Nimewambia hamtaka kunisikia. Angalau mwenzenu hali niliyokuwa nayo. Kawaambie wazee wa kijiji waje wasaidie na wenzako, wanateseka humu, wanazunguka, haoni njia ya kutokea.
Rafiki yangu, ndio maana nilikuwa naogopa. Da, yaani mimi nilikuwa sitaki kuja kabisa.
Kimbia!
Ah, rafiki yangu, ndio maana mimi nilikuwa naogopa. Yaani haya mambo ni
Kimbia!